Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D, na leo kwa mara nyingine tunakutana kuangalia kwa pamoja Geography form 3 mpaka form 6. Na topic ambayo tunaendelea nayo leo tunazungumzia photography reading and interpretation. Kama ndo mara yako ya kwanza una visit katika channel hii, tumeshafika mbali kidogo katika baadhi ya masomo mbalimbali. Miongoni mwa masomo hayo ni mengi, lakini kwa topic hii tumeshafika mbali pia. Nikuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Subtopic ambayo tunaendelea nayo tunasema ni estimating. Tunaenda kuestimate time, kubashiri muda, kukadiria muda and the seasons. Yani picha imepigwa, je, utatambua hii picha imepigwa saa ngapi? Na mara zote maswali yamekuwa yakitolewa yanaulizwa with evidence determine time and the season, majira. Kwa mfano hii photograph tunaoitazama hapa ni ya mwaka 2017. Unaweza ukaulizwa determine time, hii picha ilipigwa saa ngapi? Si tu kusema asubuhi, mchana au jioni bila kuwa na evidence. Ne, pepa ile hapa ni la NECTA mwaka 2007. Na yenyewe unaweza ukaulizwa determine time, je, utasema ni saa ngapi? Lazima uwe na evidence. Na mimi leo nataka tuende tutazame jinsi ya kutambua muda katika photography. Nasema kwamba it is possible to estimate time of a day. Ni rahisi na inawezekana kutambua muda katika siku ambapo picha ilipigwa. Kwa kufanyaje sasa? Through using shadow evidence, kwa kutumia ushahidi wa kivuli. Ushahidi wa kivuli ndio kila kitu katika kutambua muda katika picha. Tunasema endapo picha itakuwa imepigwa asubuhi, ili uweze kusema kwamba hii picha imepigwa asubuhi, kitakachokudhihirishia kwamba picha imepigwa asubuhi, the shadow of the object lie in the west. Kama tunavyojua kwamba jua linatoka mashariki na kwenda magharibi, kwa hiyo endapo itatokea nimepigwa asubuhi, basi kivuli kitakuwa kipo magharibi, yani west. Kwa hiyo manake the shadow ita lie to the west kama tunavyoona katika picha namna hii. Kwa hiyo kama endapo katika picha yako utaona kivuli cha vitu mbalimbali vivyo katika picha vimelala upande wa magharibi, manake hiyo tunasema picha nimepigwa asubuhi. Kwa maana unavyoona kwamba huku ndo east, west, north, south, it means hapa sasa kivuli tunaona kimelala upande wa west. Lakini kama endapo picha imepigwa majira ya jioni, it means usiku saa 12, 10 na kuendelea, tunasema the shadow lie in the eastern side. Kwa sababu gani? Because the sunset set on the west. Kwamba kama ni jioni, manake jua linakuwa limeenda vice versa, kwa hiyo kivuli kitakuwa upande wa mashariki. Kama tunavyoona picha kama hii hapa inaonyesha dhahiri kwamba hii picha ilipigwa majira ya jioni, ambapo kivuli kinakuwa kimeangukia upande wa mashariki. Kama picha yako yote italetwa na ukaona kivuli kiko mashariki, basi utajua moja kwa moja kwamba hiyo picha imepigwa jioni. Tumalizie kwa kusema during the afternoon, tunamaanisha endapo picha itakuwa imepigwa majira ya mchana, the shadow around the object, kwa hiyo kivuli kitakuwa kimezunguka ile object ambayo imepigwa. The sun is over the head. Kwa sababu gani? Kwa sababu jua liko juu, kama ipo kwenye utosi hivi, right? Kwa maana yake object itakuwa iko surrounded na nini? Na ile shadow kama tunavyoona hapa chini. Hizo ndo aina kuu tatu za kutambua muda katika photography. Next lesson tutakuja kuangalia how to determine season, majira, kama ni kiangazi, masika au labda ni vuli na kadhalika. Tutaona na nyie utaulizwa swali kama hilo, lazima uwe na evidence. Asante kwa kuwa pamoja nami, nikuombe usiache kusubscribe.